Wife material kwako inabidi awe na vigezo gani?
On your side kwanza ulikuwa unasema husband material au we ni pesa tu?
Husband material. Ah, pesa ni pesa, ni yani ipo, yani inatakiwa iwepo. Lakini of course I think Ami ali elaborate vizuri.
Wife material, for me of course mara nyingi, na ndio hata labda sababu ya watu wengi wanakuaga wanaangalia kwanza, inakuaga ni swala la imani. Yeah, hofu ya Mungu, cha Mungu.
Hofu ya Mungu hiyo sasa.
Yani mara nyingi imani zenu kwanza pia zinaendana na huyo mtu, lakini pia sio tu kuendana, yani huyo pia mwenyewe ana hofu ya Mungu, anaijua dini, kwa sababu unaweza ukawa kweli una imani fulani, lakini pia hiyo imani hauko deep nayo. Ushawahi kuona wale watu ambao wana imani lakini hawaamini kile ambacho wana imani nacho?
Wana imani nacho.
So kwanza mtu pia anatakiwa awe ana imani na hicho. Lakini kingine, background ya family.
Kweli. It matters.
It matters. Background gani?
How?
How? Kwa sababu the way like hiyo familia ilivyo, the way wanavyoyachukulia mambo. Sasa hiyo pia inaenda hadi kwenye imani pale pale. Ni watu wa imani gani, huwa wanafanyaje mambo yao na nini na nini na nini.
Okay. Okay. Okay.
Then ile inakuwa inaongeza nakshi. Lakini kingine
Sasa hapo inaingia kwenye wife material au kwenye sasa mtu anataka kuanzisha familia na mtu.
Ah, tafuta
ndio huyo sasa.
Hiyo ni wife material.
kwenye kutafuta mke sasa.
Sasa wife material mpaka ukaangalia na familia yao.
Sasa si ndio sasa wife material?
Si inabidi awe mke?
Mtu ambaye awe mke sasa ndio unachunguza huko.
Ami.
And then inakuja ya pishi.
Material na okay.
Of course pishi lina nafasi. Ehe. Na ndio maana mwanzoni mwanzoni kabla mambo hayajaanza una test kwanza mitambo zile weekend moja moja nini, mtu anatoa mchuzi wa mayai ya kuchemsha.
Wewe.
Samaki pale mnavu upo. Na sio lazima ajue basi mambo mengi au ajue vitu vingi, but at least tu zile basics.
Wewe. Bezi.
The basics tu. Yani huwezi kuwa unajua kila kitu, but at least zile basics zinakuwepo.
Ufike uambie tupikie biriani la ngamia.
Biriani la wapi?
Chai unapika? Acha hivyo biriani umeenda mbali.
Au bokoboko.
Chai unapika la Kiswahili?
Biriani la ngamia.
Au bokoboko.
Chai unapika ya Kiswahili ya Kizungu?
So jiko, na ndo maana kama ukisikia wazee, na ndo maana hata
Chai ya Kiswahili tamu ujue.
Ndo uko viungo vingi.
ukisikia wazee wakiwa mwanamke wao wanasema kwamba kapata jiko. Yani wao wanaamini kapata jiko. Sasa ile kupata jiko ndio hiyo ku take care of the kitchen na nini, misosi misosi na nini. Kwa hiyo mapishi yana play part kubwa.
Tuseme kama sio mpishi huyo amekosa.
Alafu pia
So
sasa ndo nakuelezea kama hawezi kuwa hujui kila kitu.
kuna wengine wanaolewa na hawajui kupika.
Ndio maana nasema zile basics, yani the breakfast, the lunch, the dinner.
Of course unaweza ukakosa moja moja ukawa nayo.
Sio ujue basi ndio kila kitu, ujue hadi kuweka na nyanya hoho na iliki ambalo hata lina faida.
Yale tulikuwa tunaongea hapa, na Kassim Mganga juzi.
Uweke na ehe.
Unakumbuka?
Sio lazima pia hizo nazi, sio hizo nazi pia nayo uzijue sana, but at least
Ugali wa nazi.
Hivi unasongekaje?
hata maharage ya nazi uweze kujua. Sio ni ndio uwe mbumbumbu kabisa. Lakini lingine, hii nakwambia sasa leo ukweli kabisa. Wife material unamjaribu kwa mnapokuwa especially mmekosana.
Niambie ukweli.
Kumbe mnajaribiana.
Kuna wakati you can tell huyu mtu ana react vipi labda likitokea tatizo kwa upande wako au hata katika upande wake labda kazini au sehemu yoyote ile, reaction zake ziko vipi, na kama ana react this way basi hivi ndivyo ambavyo ata react kwa ndugu zako, hivi ndivyo ambavyo ata react kwa watoto wenu. So ana deal vipi na hizo situation.
Ana deal vipi na strangers pia?
Ukiona huyu mtu anazingua, unajua sometimes ku overreact sio tatizo, lakini anaweza ni akashindwa kubalance. Na mtu sahihi ni yule ambaye anatafuta solution. Kwa kama anaweza kutafuta solution kwenye matatizo, basi pia anaweza kutafuta solution kwenye familia yako, kuwaweka watoto pamoja, kutokuwatenga, kuwaweka familia ya huku na ya kule. You know, ndoa ni zaidi ya mke na mume. Ndoa ni inahusisha familia yako na yake, inahusisha wajomba, shangazi, bibi, babu, mama, baba.
Family, yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizito ambacho kinahitaji busara ya juu. So pale unapima reaction zake, lakini kikubwa zaidi
Mdomo.
anaongeaje, especially anaongeaje na wewe.
Ulimi.
Anaongeaje na wewe unavyokuwa umemkwaza, unavyokuwa umemzingua. Unajua heshima ya mtu unaipima pia kwenye namna ambavyo anaongea na wewe, right? Kipimo cha mtu anakuheshimu kiasi gani au anakuchukulia poa kiasi gani, sometimes mtu anakuaga anajiexpress kupitia maongezi yake. Kwa hiyo a wife material, as much as kakwazika vipi, lakini anaongeaje kutaka kuweka mambo sawa.